Official countdown ya Amplify pepa namba 3 ndo liko na wewe sasa hivi. Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Yahya Njenge. Hapa ni Mjengoni Clouds FM 88.5 Dar es Salaam, 88.7 Morogoro. Habari zenu binafsi. Yeah?
Haya.
Profesa Yahya, mwakilishi wa Mafia University.
E bwana,
Vitu zinaenda mzee.
Mafia Island.
vitu viko vizuri sana, lakini tumetoka katika unajua unafahamu weekend iliyopita kulikuwa na ile game ya El Clasico ya Real Madrid na Atletico na Barcelona, mchezo ambao kimsingi umekuja na stori nyingi kumhusu Lamine Yamal baada ya mchezo kumalizika.
Yeah. Yes.
Picha linaanza, Lamine Yamal amemunfollow mchezaji mwenzie wa timu ya taifa ya Hispania Dani Carvajal ambaye anacheza kwenye klabu ya Real Madrid.
Thank you.
Picha imeanzia hapo.
Do.
Lamine Yamal ni mtu mwenye action za papo kwa papo.
Na mimi napenda kumpongeza Lamine Yamal kwa action hiyo, kwa sababu cover nani?
Carvajal.
Carvajal. Yes, sijui, lakini nilihisi ni necessary, sio haikuwa necessary kufanya kile alicho, kwa sababu yeye ndo alianzisha.
Yeah.
Na huyu ni mtu ambaye mko kwenye timu moja, kwenye ikija huku kwingine kwenye timu ya taifa, alichangia sana kusababisha mnyie timu ya taifa kufika kwa ukubwa ule, na ni mdogo pia, ulikuwa una uwezo tu wa kuachilia, yani usimfanyie vile ambavyo ulimfanyia pale.
Timu ya taifa ya Kwa hiyo action za Carvajal unasema zinampa haki Lamine Yamal kufanya uamuzi aliofanya.
By the way, ni mitandaoni kama kuna mtu anakutia nyongo, vya kazi gani? Unfollow.
Mwanfollow ili uwe humuoni.
Sasa sababu na saa kuna mtu unamuona unakasirika, unajisikia vibaya, vya kazi gani?
Kwa Lamine Yamal ngoja
Eti vya kazi gani?
Vya kazi gani?
ameamua kumpunguza Dani Carvajal.
Mimi namsupport.
Lakini kuna nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Hispania pia anaitwa Daniel Guiza ambaye alikuwepo kwenye kikosi cha Spain wakati inatoa Euro mwaka 2008. Huyu jamaa yeye ametoa ushauri kwa Lamine Yamal pamoja na klabu ya Barcelona kwa ujumla wake. Yeye anasema Lamine Yamal ni kipaji kikubwa sana, lakini ni kipaji ambacho kimekuwa kimelimbikizwa na stori nyingi za nje ya uwanja. Amekuwa ni mtu ambaye ana vitu vingi sana ambavyo vinampa sifa mbaya wakati mwingine, ambazo kwa mustakabali wa kipaji chake sio jambo zuri. Sasa yeye alichoshauri, anaamini mtu wa kwanza anayemtengenezea kiburi Lamine Yamal ni baba yake mzazi.
Oh.
Baba yake mzazi, kwa sababu naye ukifuatilia, ukikutana interview za baba yake Lamine Yamal, namna anavyompa kichwa mtoto wake, kuna namna yeye huyu Dani Guiza anaamini inachangia kwa kiasi fulani kumfanya bwana mdogo azidi kuharibikiwa kwenye upande wa nidhamu yake nje ya uwanja. Sasa yeye ameshauri Barcelona wafanye jitihada za kutengeneza mazingira bora ya kumfanya Lamine Yamal, licha ya udogo wake, lakini ule ukaribu wake na baba yake usipitilize. Awe ni kijana ambaye tayari anaweza kusimama mwenyewe, na njia anayopita baba yake iwe ni baba yake, na yeye aendelee kuenda katika njia yake. Hiko ndicho ambacho alishauri Dani Guiza. Sasa ushauri huu umenifanya nikumbuke issue moja ilikuwa wakati Lionel Messi yuko Barcelona, Ronaldinho Gaucho pia alivyokuwa Barcelona. Mwaka 2008 wakati Pep Guardiola anapewa timu ya Barcelona kuifundisha kama kocha mkuu akitoka kwenye timu za vijana, alikuta Gaucho yuko vizuri, Messi anachipukia vizuri sana, lakini uamuzi ambao Pep Guardiola aliufanya ni kutengeneza mazingira ya Ronaldinho Gaucho aondoke Barcelona. Alionyesha kwamba hamuhitaji kwenye kikosi chake, na hakuwa na sababu za kiufundi kwa maana eti Ronaldinho hana mchango uwanjani, pamoja na ubora wake na umaarufu wake na kila kitu alichonacho, lakini aliamua kumuondoa Ronaldinho kwa sababu ya kukilinda kipaji cha Lionel Messi.
Yeah.
Wakati huo Messi akiwa ana miaka 21 alikuwa. Ronaldinho ndio senior kwenye timu, na mbaya zaidi alikuwa ana ukaribu sana na Messi. Na kama kumbukumbu zinaonyesha kwamba goli la kwanza la Messi kufunga Barcelona alifunga kwa pasi ya Ronaldinho Gaucho. Na baada ya goli hilo kufunga, Messi alibebwa mgongoni na Ronaldinho. Yani alikuwa anaishi naye kama mtu na kaka yake. Yani ndio mentor anayemtegemea.
Yeah.
Sasa Pep alipima upepo, akaona kwamba kwa tabia za Gaucho, Gaucho ni mtu wa kupati, ni mtu anayependa kujiachia, hapendi kujibanabana. Anaona kwamba huyu dogo anakuja vizuri. Lakini kwa tabia za huyu mtu ambaye anamtegemea kama mtu wake wa karibu, sidhani kama ukaribu wao unaweza ukampa hatima nzuri huyu bwana mdogo ambaye anachipukia. Wakati huo Messi ana miaka 21 tu, ndipo Pep akafanya maamuzi magumu, acha Gaucho aende ili tubaki na Messi tuendelee kumlinda aweze kufikia malengo. Na mwisho wa siku ni uamuzi ambao ulimsaidia Messi kwa kiasi kikubwa. Ukaribu wao na Gaucho ukawa haupo tena, kwa sababu Gaucho baada ya kutoka Barcelona alienda AC Milan ya Italy. Maana yake akawa tena hayupo close sana na Messi. Na mwisho wa siku ikawa rahisi sasa kwa Barcelona kuona namna gani wana manage vizuri Messi na pengine kufikia malengo ambayo anayakusudia. Na ndio na mwisho wa siku kilichofuata baada ya hapo, Messi alifanya vitu vingi vikubwa ndani ya Barcelona mpaka hitimisho lake. Lakini ni baada ya Pep kufanya uamuzi wa kumtenganisha na mtu wake wa karibu ambaye aliamini huyu mtu wa karibu hawezi kuwa mfano bora wa kuigwa kwa Messi na anaweza akamsababishia kipaji chake kiishie njiani.
Matatizo.
Sasa hofu imekuwa kubwa sana kwa Lamine Yamal.
Kwa hiyo mnaona shida ni babake.
Sasa kwa Dani Guiza anaona shida ni baba yake, lakini kwa tabia za Lamine Yamal kiukweli hata mimi binafsi napata mashaka sana na hatima yake.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye yani level ya confidence kwake iko juu kupitiliza. Ni kama dunia ameishika hivi namna ambavyo anaishi. Kitu ambacho kwa mchezaji wa umri wake yeye, ili aweze kumaintain kubaki na ubora ule kwa angalau miaka 9-10 mbele, naona anahitaji kupata mtu wa kumweka vizuri zaidi ili aweze kuwa na utulivu zaidi. Kwa hiyo huo ni ushauri wa Dani Guiza ambao na mimi pia naamini unaweza ukawa ni ushauri una chembe chembe za usahihi ndani yake, kwa sababu baba yake pia amekuwa ni mtu anayechangia kumfanya Lamine kuwa ni moja ya wachezaji ambao anakuwa na maneno mengi ya nje ya uwanja wakati mwingine, na yanamsababishia watu wasahau hata mema yake ambayo anayafanya uwanjani. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo tulikuwa nayo leo.
Okay.
Lamine Yamal amemwanfollow mchezaji ambaye ni nahodha wake wa kikosi cha timu ya taifa ya Hispania, Dani Carvajal.
Sema watu kitu ambacho wanachanganya kuelewa. Lamine Yamal ana character ya Generation Z wengi sana. Kuanzia wanamuziki, waigizaji, hawana humbleness hata kidogo. Hata watoto majenzi wewe ukaa nao tu nyumbani.
Ni kweli.
Yaani na hao pia wamechagua karakta ya kwamba hautotutesa kwa sababu eti ya kazi. Kwa hiyo ni wewe ndo utakayeteseka kama bosi. Kwa hiyo ni maisha kweli serious. Yaani ufuatilia wote.
Yani kwa kifupi Gen Z hawa wakina Lamine hawana yale mambo ya kuweka akiba ya maneno.
Sijui eti Wizkid ndo msanii bora, mi Rema.
Umemkera anamaliza yote. Nafikiri kwa sababu Lamine, unakumbuka issue yake na Rafael van der Vaart tulizungumza hapa siku moja. Alimlaumu kwa kushusha shusha kaptura chini na nini, lakini baada ya kufunga goli kuifunga timu ya taifa ya Uholanzi ambao ni timu ya Rafael van der Vaart, akashangilia kwa kushusha kaptura na baadaye akaenda Instagram akampost vile vile kumuonesha kwamba hakuna ninachokihofia.
Of course, sasa hiyo ndo system ya generation ya sasa hivi wengi.
Ali.
Kwa watu wao generation ya zamani wanaweza kaona hivi ndo inabidi iwe, acha watu wawe wanavyokuwa. Hawa watoto sasa hivi angalia wote Rema, hakuna cha big 3 sijui big nani, alienda anaonesha kabisa kwamba big sijui Davido sijui Burna Boy, mtajua wenyewe mimi ndo Rema.
Hakuna wasiwasi.
Na hiyo ni hadi kwenye movies, kwenye nini, kwenye kila kitu, ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo generation mpya watu watulie.
Kwa hiyo kwa kifupi tukubaliane na generation mpya ambacho inakifanya.
Yes, ndo walivyoamua.
Ndo ameamua iwe hivyo. Yeah, kwa sababu mbona naona kwa mfano Kylian Mbappe ni miongoni mwa wachezaji ambao yuko humble sana.
Najua wako kwenye time hiyo.
Kidogo ni wa nyuma kidogo hapo, lakini
Of course hata ukimwangalia mshana ni Gen Z, lakini yeye is humble. Ila ukimwangalia watu wengine wapo.
kwa hiyo wapo ambao wako humble lakini sio wengi.
Inategemea na maisha na ulivyolelewa. Kama ulilelewa kwenye shida nyingi sana lazima tuwe humble.
Basi sawa, hii ni official countdown ya Amplifier. Pepa la tatu ndio hilo na Yahya Njenge.